Caro, naomba tutangazie dada wa mwezi, tutakuwa tumemaliza kwa hapo. Nashukuru.
Okay. Dada wa mwezi kama ilivyo kawaida huwa tunafahamu kwamba wale wadada ambao wamekaa kazini na wamekuwa wakifanya beyond expectations za mabosi wao, waajiri wao, wamekuwa wanatutangaza vizuri, lakini pia wanaotenda mambo mazuri huko kazini kwao huwa tunapenda kuwa acknowledge, yani kuonyesha kwamba tunatambua michango yao katika familia tulizowapeleka. So kwa mwezi huu dada tunayekwenda kumtunuku hii tuzo ni dada ambaye ameenda kazini tangia mwezi wa pili na ameweza kufanya kazi kwenye level ambayo haikuwa ya kwake. Bosi wake alioda level ambayo ni ya chini, lakini yeye tukampeleka kama cover, akafanya vizuri. Tukamwambia bosi, dada unaweza kumrudisha, tumepata dada wa kukuletea wa yule uliomtaka. Akasema hapana, niachieni huyu dada. Tukamwambia lakini dada mshahara wake sio huo, nimempenda. Akamuongeza mshahara from laki moja, laki alibook traditional, akasema smart. Tukamwambia smart utaratibu mpya ni 300,000, akasema nitamlipa hiyo hiyo. Kwa hiyo yuko na dada kuanzia mwezi wa pili, akalipa mwezi wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, huu wa saba tunaelekea wa nane, dada bado yuko anafanya vizuri. Na kizuri zaidi ni tangia yuko kazini hajabadilika, kasi yake ya kazi ni ile ile, lakini pia alikuwepo mwenzake ameondoka, yeye bado amebaki na amezidi kusimama peke yake na bado anafanya vizuri, tukiwa tunamtafutia bosi dada mwingine anaitwa Dada Ruth. Dada Ruth, hongera sana. Karibu. Mike. Mike. Yes.
Yes, sogea huku utapewa mic.
Yeah, so Dada Ruth.
Ruth, hongera.
Asante.
Mpe mic.
Yeah.
Wewe kwanza, kwa nini mwenzako ameondoka?
Yani
Sema ukweli. Yaani huyu kabaki mwenyewe, anabaki anapambana. Yeye tangu mwezi wa kwanza mpaka leo consistency hiyo ipo, anafanya vizuri. Mpaka leo anapewa dada wa mwezi. Kaanzia mshahara aliomba mpaka leo analipwa 300,000. Lakini mwenzako kaondoka. Kwa nini?
Yule pale ilikuwa hajui, alikuja hajui kufanya kazi za ndani. Kwa hiyo tulikuwa tunamfundisha, lakini tradition ilikuwa kila ukimwelekeza atasema sawa, lakini kesho yake anafanya tofauti.
Ni level gani? Haya, tuendelee.
Hivyo hivyo every day. Mtu anamwambia kitu hapa hapa, hiki fanya hivi, lakini anafanya tofauti. Huko hapo hapo namwangalia anafanya tofauti.
Kwa hiyo matokeo yake akaamua yeye mwenyewe aondoke.
Kwa hiyo ilikuwa kila siku yeye akisema ngoja leo nijitahidi nifanye vizuri, nisikosee, lakini anakosea.
Anakosea.
Ilikuwa kila siku lazima bosi aongee asubuhi, jioni, kila siku. Kwa hiyo akasema kuliko kwenda kwa kwanza yule pale aliaa kwa sababu alikaa mpaka mwezi ukapita wa kusubiri ule, ndo akaja akaondoka.
Kwa hiyo alitoroka au aliaga? Kwa hiyo mwenyewe akanyosha mikono juu.
Akasema ngoja tu nikaendelea na masomo kwa sababu alikuwa mwanachuo.
Haya. Jamani waajiri, mmesikia?
Akaendelea na masomo.
Tulipeleka wadada hawa, mmoja traditional maji marefu. Mwenyewe ikabidi afanye nini? Akaaga. Lakini hakutoroka. Kaaga vizuri akafanya nini? Kaondoka. Lakini dada Ruth bado kabaki nayo yuko hapa. Nasema hivi, narudia ili msikie kwamba wadada wanatofautiana. Vichwa vyao mindset ziko tofauti. Umeona? Haya. Hongera. Utawaambia wenzako ni kitu gani cha tofauti unachokifanya mpaka uweze kufanikiwa. Na historia yako wewe kidogo ni ngumu. Umeanza kazi miaka 8, ulikuwa kwenye abusive relationship. Mahusiano yako ya kazi yalikuwa ni ya kikatili, tuseme hivyo. Miaka 8 huwezi kufanya kazi za ndani. Ukawa bado unapigwa na matusi juu. Tuambie kitu gani kufanya ufanikiwe mpaka leo.
Ndiyo.
Wenzako wasikie.
Cha kwanza ni kujituma. Yaani hard work, unatakiwa ufanye kazi kwa kujituma. Si, yani kazi yote ambayo unayofanya, hakikisha unaifanya na inafanywa jinsi bosi wako anavyotaka. Kama ni usafi, fanya mpaka uonekane kwamba umefanywa usafi. Sio ile ngoja tu nipishe pitishe, hata akija hawezi kuona si nini, amna. Kingine ni mimi napenda kutabasamu, yani hata iweje, yani tangu pale kazi sijai kukasirika. Hata boss alikuwa anamwambia yule mwenzangu, mbona mwenzangu akikosea anaomba msamaha na anaendelea kutabasamu, lakini wewe yani anakuwa ni Hata kuomba msamaha anashindwa hivi. Lakini mimi yani kwa mfano kama kuna kitu kimeenda vibaya, naomba msamaha, inakuwa imeisha, naendelea kutabasamu na watoto nacheka. Yaani ni hivyo.
Jamani, kutabasamu, msamaha. Huyu dada amerudia, ulisema saa zile, si ndio? Alisema dada kutabasamu na wote wamerudia nini? Msamaha. Nyinyi wengine mnakuwa wagumu wa kuomba msamaha. Umeelewa eh? Bosi hawezi kwenda na nyie. Lakini kusmile. Mimi kiukweli moja ya vigezo vyangu hapa wanajua kituoni. Nikishasikia nyumba ina watoto, nawaambiaga hawa, mliona meno ya dada baada ya dakika ngapi? Mliona meno ya dada baada ya dakika ngapi? Kwa nini? Na maana gani? Dada ambaye hawezi kusmile hawezi kukaa na mtoto. It's very simple. Yaani wewe mimi naongea na wewe dakika 5 nzima sijaona meno yako. It's a problem. Sisi tunaelewana jamani. Lakini nafikiri Ruth nyinyi waajiri mnakuja mnamuonaga hapa. Yaani kuna dada nakaa naye dakika 2 najua huyu anaweza kukaa na watoto. Watoto hawataki shida, watoto wanataka bata. Yeye unakaa na dada ya muda wote kanuna mdomo huo. Haya, Ruth.
Abe.
Kwa hiyo labda ungewashauri kitu gani kimoja wenzako? Kimoja tu.
Cha kwanza kwa wale ambao wanakaa na watoto, ili uelewani na mtoto, yani unatakiwa na wewe uwe kama mtoto. Mtoto anataka mcheze, mkimbie, kubali, jishushe. Kimbia na mtoto, mcheze, mluke. Yaani mimi huwa nacheza nao. Na wadada Luti, njoo tucheze pikabu, tunacheza, tunajificha kwenye mapazia, tunacheza, tunaluka.
Haya. Sio hii mitoto mitundu.
Hivyo. Yaani hivyo hamna sio tundu, unawalea tu vizuri, unawaelekeza iko sawa, umbea usifanye hivyo, sema okay dada, sorry, tunaendelea.
Haya. Wawe kama watoto eh?
Watoto wasijifanye mimi, hapana.
Haya. Wewe unapenda watoto eh?
Ndio.
Haya. Ndio hivyo. Lingine?
Lingine heshima kwa mabosi wetu.
Kwa nani?
Pili yani tuwe na heshima.
Kwa hiyo kama hiyo unafanyaje? Anaweza kafanyaje kwenye heshima?
Kwenye heshima, cha kwanza salamu, unatakiwa bosi wako kama yani asubuhi kisha unamsalimia, hata kama katoka kakata masaa matatu akirudi wewe kisha tu unamsalimia. Kwa sababu sio yani sio level yako.
Haya.
Kwanza hujashinda naye, yani katoka masaa matatu wewe umebaki, hamkuwa pamoja, akirudi msalimie.
Haya. Heshima, salamu, kusmile. Kingine? Na kuna dada karudishwa wiki hii, bosi wake anasema msalimii. Haya. No, ni kweli karudishwa, amsalimii. Yaani masaa 4 5 anakuambia tunarudi kama vile nilikuwa naye. Anashangaa.
Kingine ni kuweka tu ratiba zako vizuri. Unajua nikiamka nifanye mimi, sisi kwetu tuna ratiba imeandikwa kabisa, ni ratiba ya kazi. Tunajua Jumatatu nitafanya 1 2 3, na ukimaliza nakuja nauliza yani hata kuna muda nauliza umelala leo? Sema ndio tulilala.
Kwa ratiba inafuatwa.
Inafuatwa, inafanywa vizuri na muda wa kupumzika unapatikana, mnapumzika. Chakula mwajiri wetu alitengeneza
Hiyo ratiba ulitengeneza wewe au mwajiri wako? Nafikiri waajiri mmepata ujumbe.
kama
Mtengeneze ratiba.
ya kazi kwamba ukifika nyumbani utakuwa ukuta 1 2 3 vimefanyika kwa siku hiyo, imetosha.
Kila siku unajua unachotakiwa kufanya.
Kila siku unajua nafanya hivi, kama Ijumaa kusafisha madirisha, kama Alhamisi ni usafi wa jikoni hivyo.
Haya.
Kisa hivi mimi na manage.
Haya, tumsikie sasa na bosi wako anasemaje.
Nafanya.
Yuko kwenye simu.
Hello?
Okay, nilikuwa nimeanza kwa kumpongeza kwamba hongera kwa kupata kuwa dada wa mwezi huu,
Asante.
na ana deserve kusema kweli. Kwanza nilikuwa naona inachelewa, muda unaenda hapati. Yeah, so hongera sana, na labda kiufupi tu niseme kweli Ruth ni dada ambaye kweli yuko smart na anajua nini anachokifanya. Yaani amekuja kufanya kazi akiwa anajua nini anachokifanya. So nafikiri hiyo ndo inaweza inamguide, anakuwa smart, anasimamia majukumu yake, yani huwezi kukuta unakuwa na usumbufu naye. Ni vitu vidogo vidogo ndo vile ambavyo anakuwa labda na yeye hana clarity navyo ndo vinaweza vikatokea, lakini anapambana sana na anajua nini anachofanya. So mi nimwambie tunamshukuru kwa anapotusapoti hapa nyumbani, na aendelee kutupa sapoti nzuri zaidi. Mungu ambariki.
Sifa yake kubwa sana ni ipi?
Labda niseme ni mchapakazi sana na mvumilivu.
Sawa sawa.
Yeah. Asante sana Madam Frida, na tukutakia wakati mwema.
Asanteni na nyie pia.
Haya.
Haya jamani, pigeni makofi mwenzenu tena.
Makofi. Haya. Hiyo sifa aliyosema bosi wake ndio kitu cha kwanza ambacho yeye mwenyewe alikisema. Lakini mkaamplify mambo ya kusmile na nini, sio mbaya, lakini number 1, huwezi nyumbani kwa bosi wewe unacheka ufanye kazi zake, mtaelewana. Kwa hiyo kabla ya kucheka na kucheza na watoto ndio, lakini namba 1 ni ule uchapakazi. That is one. Hicho ndio kitu bosi amekipenda zaidi. Lakini na mwenyewe wakati anasema siri ni nini, akasema ni uchapakazi. Tena akasema unafanya vile bosi anavyotaka.
Taka.
Siri ndio iko hapo. Hivyo vingine ni nyongeza vya ziada ambavyo ni vizuri, lakini core ni uchapakazi. Wadada, tufanye kazi, wengi wavivu. Ukianza na uvivu hata ucheke vipi? Yaani bosi autoboi.
Kwanza huwezi ukacheka kama ni mvivu, haiwezekani. Mtu anayesmile hawezi kwa. Wote wadada wewe, hakuna mtu anayesmile mvivu.
Yaani au hata uamkie vipi kwanza asubuhi mpaka jioni unaamkia?
Hamna. Kwanza confidence hawezi kuwa nayo.
Hamna.
Mimi niseme kitu kimoja kikubwa. Waajiri wako hapa na wadada msikie. Kuna waajiri walikuwa wanasema dada kaja ananiambia yeye ni smart. Smart, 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 smart. Lakini sioni
Smart.
sioni nini? Dada smart.
Dada unabeba
Sisi tunawaambia hivi, atakayesema wewe ni smart ni mwajiri wako.
wewe ni smart, ni bosi wako. Sio wewe unajisema wewe ni smart.
Sio wewe useme mimi ni smart.
Wewe tukikuita ni smart au professional, nenda kule uonyeshe kwa vitendo, sio umwambie na maneno.
Ukamuonyeshe.
Hivi unajua mimi ni smart? Oh, ukishasema hivyo wewe yani wewe ni zero kabisa.
Smart sio jina, ni matendo yako.
Ni matendo.
Umeelewa eh? Smart tunazungumzia sisi sio ya shule. Ukaja na cheti chako ukaniambia mimi ni smart, ukaja na Kiingereza kingi wewe smart. Hicho cheti chako nikiweka jikoni kitapika, kitabeba mtoto, kitasafisha nyumba, kula kaa nacho.
Hapana. Hapana. Hapana.
Sisi tunataka smart wa kazi za ndani.
Yeah. Matendo.
Ukisikia tunasema smart dada ni smart wa kazi za ndani, professional wa kazi za ndani.
Ndani. Ndani.
Huyu dada Ruth leo bosi wake amemuita, sio mimi, sio madam, sio kituo, bosi wake amemuita.
Bosi. Smart.
Haya.
Na traditional na nyinyi msibaki hapo hapo. Sawa? Traditional ukipata bosi ambaye anakupa chance ya kuelekeza, kukufundisha, basi na wewe onyesha jitihada. Ukifanya kazi kwake ukakaa mwaka, ukimaliza ule mwaka sasa hivi tunasema unaenda traditional plus. Yaani unakuwa umeongeza ujuzi, maarifa. Kwa hiyo kama wewe sio smart au sio professional, usikate tamaa. Yaani hapo hapo ulipo ndio sehemu ya kuanzia. Sasa unapopewa majukumu usiseme kazi nyingi au bosi anavyoongea usiseme anaongea sana, anagubu. Kumbuka wewe ndio unafundishwa kazi. Kwa hiyo pambana ili na wewe uweze kuja kufika kwenye level za juu.
Haya jamani, tumpigie tena makofi ya mwisho.
Haya.
Haya, Karo utazungumza.
Yeah.
Jamani, kituo kinawapaga wadada 100,000. Ndio tuzo, ndio zawadi yao. Kila dada ya mwezi anapata 100,000. Naona wengine mmeniangalia kwa huruma kweli. Ndio hivyo, inabidi mshinde. Alafu mwaka huu tutatangaza dada wa mwaka. Sijui mtapumulia wapi. Ndio hivyo. Lakini huwezi kushinda dada wa mwaka kama hujawahi kuwa dada wa mwezi. Lazima uwe dada wa mwezi ushinde dada wa mwaka. Na mazawadi yanazidi. Haya. Jamani, hongera Ruth. Waajiri tuwashukuru tena kwa kuwa na sisi, kwa kuchangia. Tunawashukuru na wadada. Hofu tumeondoka na kitu leo. Tumejifunza. Kwa hiyo jamani, tunaendelea vizuri, tunakuwa. Changamoto za ofisi zipo ndogo ndogo, za wadada zipo, lakini tunafika hapa kwa sababu bado tunaendelea kushirikiana. Kwa hiyo tunawashukuru, muende salama. Wadada, naomba muende moja kwa moja nyumbani. Labda kama ni ofu zenu leo.
Hamna hofu, siku ya hofu sio siku ya semina.
Kama amepewa ofu leo, kwa sababu kuna wengine simu zinapigwaga jioni hapa. Umeelewa eh? Kuna simu zinapigwaga jioni, tunaambiwa kwanza hamjafika. Wengine tunaambiwa mlikuja kumbe hamjaja. Umeona? Wengine mnachungulia hapa.
Wengine mnatoka mapema mnakuja muda tunatoka.
Mnakuja saa 8 hapa. Mmeondoka nyumbani saa 2 asubuhi.
Tumewaona.
Umeona eh? Sasa off zenu muombe siku zingine, siku ya semina nyingine.
Tumewaona. Semina siku yetu ni nyingine.
Umeelewa eh? Kama bosi hakupi off tuambie, tutamwambia tofautishe ili msitumie hii siku kwa mambo ambayo, kwa sababu shida inakuja, anarudi nyumbani anauliza leo mmejifunza nini, anatoa macho. Alafu tunaonekana kama hii siku haina maana kwenu. Hapana, mnatufanyia vibaya. Haya, mimi tumemaliza.